My name is Bella Bird, and I'm the country director for the World Bank. I cover Tanzania as well as Malawi, Burundi, and Somalia. Today I was very privileged to be invited to Dar es Salaam Port to do a brief tour of the works that are ongoing under the Port Improvement Project, which the World Bank is financing. And we're very pleased to have the UK as a partner in that endeavor. And of course, we're working in very close partnership with TPA, who are leading the work. And I must say that having had a tour of the works today, progress is going on well. It's great to see that one berth has already been completed. The deepening and the lengthening of the berth is already complete and handed over to TPA. The work is ongoing on berth number 2. And I can see that the work is very well progressed on the RoRo terminal as well. And I'm pleased to see that the contractors are operating in a professional way, paying good attention to safety standards and high quality, which is what we like from all of our contractors as financed under World Bank projects. So congratulations to TPA and the contractors for the good work. We look forward to seeing further progress over the coming months.
Mimi kwa jina naitwa Engineer Charles Salu Ogare, ni mkurugenzi wa huduma za uhandisi TPA. Kama mlivyoona ni kwamba shughuli za uimarishaji wa gati katika bandari ya Dar es Salaam inaendelea, na kama mlivyoona tumeshamaliza kuboresha gati namba 1 na tayari gati hiyo inatumika, na vile vile tunaendelea na gati namba 2 kama mlivyoona pale, kazi imeshaanza. Kazi pia inaendelea katika gati inayoita ya Roro, gati ya magari ambayo inaanzia Malindi Wharf mpaka kuungana na gati namba 1 ikiwa na urefu wa mita 320. Hiyo gati tayari nguzo za chuma za zege zimeshawekwa na kazi inaendelea ya kuweka deki ya juu ya zege, na kama alivyosema contractor, ile kazi ya kumaliza zege pale juu itakamilika kufikia mwisho wa mwezi wa tatu. Vile vile kuna kazi ya kuweka sehemu ya yadi ya kupaki magari pamoja na mizigo ambayo pia inaendelea. Unaweza kuona kwamba ile sehemu ambapo kulikuwa na maji, ile sehemu sasa hivi imeshajazwa mchanga na kazi inayoendelea ni kuboresha kwa kuimarisha, kwa kushindilia ili iweze kuwa imara ya kutosha kwa ajili ya kubeba mzigo. Kuna mradi mkubwa ambao ni ya kuboresha bandari ya Dar es Salaam na ina shughuli mbalimbali. Mojawapo ni mradi huu ambao unaendelea wa berth namba 1 mpaka namba 7, alafu na gati ya magari ambayo tunaita Roro berth. Mradi huu wenyewe ulikuwa unategemea kumalizika mwaka 2020 na ulikuwa umepewa muda wa miezi 36 kukamilika. Kama mlivyoona sasa hivi kazi inaendelea na tuko kwenye asilimia 43. Mpaka tunamaliza mwaka huu tunategemea karibu gati zote kuanzia gati ya Roro mpaka gati ya namba 7 kuna shughuli zitakuwa zinafanyika, na baadhi ya gati kama hii ya Roro, gati ya namba 1, gati namba 2 na namba 3 tunategemea kwamba tutakuwa tumemaliza kufikia mwisho wa mwaka huu.